Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo chao bwana mkubwa Diamond Platnumz kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa siku ya jana bana kuzungumza kusema kwamba anatamani mwanadada Zuchu bana kufanya collab na bwana mkubwa Alikiba ambaye anafahamu ya kwamba Alikiba ana bifu na bwana mkubwa Diamond Platnumz la muda mrefu sana. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kimemuibua bwana mkubwa Professor Amini, bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba na kumwambia kwamba asione ya kwamba mwanadada Zuchu atafanya naye collab ili kuweza kumtengenezea mazingira ya kumkuza. Na hivi sasa bwana mkubwa Alikiba amekuwa ni mtu ambaye akiteseka sana kwa zima la kupambana ili kukuza E Clown Media ambayo yeye amewekewa kama mdhamana tu, lakini ukweli ni kwamba E Clown Media bwana sio ya kwake, bali ni ya bwana mkubwa Aidan Seif ambaye amekuwa akisimamia mziki wa bwana mkubwa Alikiba kwa muda mrefu sasa. Kwa hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu bwana Bibi Khadija Omar Kopa, imeonekana kwamba kama bwana mkubwa Alikiba anataka kupita na upepo huu ambao aliuzungumza bibi Khadija Omar Kopa kumzungumzia kusema kwamba anatamani Zuchu kufanya collab naye. Sasa kile ambacho kimeonekana kwamba bwana mkubwa Alikiba kama vile amekiunga mkono juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kama vile yuko tayari kufanya collab na bwana mkubwa amini na mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba sasa hivi Alikiba bwana amekuwa ni msanii ambaye anatengeneza sana mazingira ya kukuza hii Crown Media ambayo amefungua wiki kadhaa zilizopita, ambazo zilikuwa na rumors nyingi sana kwa jamii ambazo zileta bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba hii Crown Media bwana sio bwana mkubwa Alikiba bali ni ya bwana mkubwa Aidan Seif ambaye amekuwa akisimamia muziki bwana mkubwa Alikiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata hii Crown Media bwana amekuwa akifungua kwa kimvuli cha mgongo bwana mkubwa Alikiba kwa sababu ndiye msanii ambaye pia anafuatiliwa na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo endapo kama angefungua hii Crown Media kwa jina la bwana mkubwa Aidan Seif, sidhani kama watu wangekuwa wamelifuatilia sana kama vile alivyofanya bwana mkubwa Diamond ile Wasafi Media kuiteka jina lake la kwamba Wasafi ambayo ina represent bwana mkubwa Diamond, na ndio watu wengi wamekuwa wakifuatilia sana kwa sababu ya uwepo bwana mkubwa Diamond bwana hapo kwenye Wasafi Media. Ndio hiki ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Alikiba bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwenye jamii baada ya bwana mkubwa Baba Levo kumjibu bwana mkubwa Alikiba na kumchana makavu juu hiki ambacho kinaendelea cha mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Omar Kopa kuzungumza kusema kwamba anatamani kuona Zuchu bana anafanya collab na bwana mkubwa Alikiba. Ni kitu ambacho kilimake headline sana siku ya jana. Sasa siku ya leo bwana, kuna moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bwana, ameweka wazi kusema kwamba Alikiba, usione ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa jamii ya kwamba kama vile wewe umezungumza na mama mzazi wa Zuchu, lakini fahamike kwamba hautaweza kupata collab na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba hivi sasa Zuchu amekuzidi pakubwa sana kwa zima la muziki bwana. Kwenye industry ya muziki sasa hivi ni miongoni mwa wadada ambao wanafanya poa sana, kwa hiyo ni ngumu sana na wala si rahisi wewe kufanya collab na mwanadada Zuchu. Na ifahamike kwamba hiyo Crown Media ambayo unaotamba nayo nilishaahidi ya kwamba sio muda mrefu nitaipoteza endapo kama utaendelea kufuatilia maisha ya Wasafi sasa kumfuatilia bwana mkubwa Diamond. Nilishakuonya tokea juzi ya kwamba usiwe mtu wa kufuatilia maisha ya Wasafi, kwa maana kwamba maisha ya Wasafi tuachie sisi wenyewe Wasafi, na wewe umekuwa ni mtu ambaye ukitengeneza mazingira ya wewe kufuatilia kwa mitandao ya kijamii kwa lengo la kukuza hiyo Crown Media kupitia migongo yetu sisi Wasafi. Na ifahamike kwamba bila Diamond Platnumz bwana wewe si kitu, na hicho kitu ni swala ambalo kila mtu analifahamu ya kwamba bifu lako na Diamond kiukweli linakukuza sana, na ndio maana Diamond kila akitengeneza mazingira ya kutaka mpatano umekuwa ni mtu ambaye ukimkwepa sana, lakini sasa tutaforce kwa namna yoyote ili uweze kupatana na Diamond ili tuweze kukupoteza mazima, kwa maana kwamba endapo kama utapatana na Diamond sidhani kama kuna watu ambao watakao kufuatilia na unakuwa mkubwa kutokana na bifu lako wewe na Lukaga bwana, kwa maana kwamba Diamond bwana ambaye ni bosi wa bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamond bwana. Kwa maneno haya ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo, kiukweli ameibua hisia za mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba na kumwambia kwamba ndugu yetu Baba Levo bwana amekuwa ni mtu ambaye akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua ndugu yetu Alikiba. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba inaonekana kwamba itakuja kufanya mapinduzi makubwa sana kupindua Wasafi Media bwana mkubwa Diamond, na ndio maana ndugu yetu Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akimdefend sana bwana mkubwa Diamond bwana, kwa sababu anafahamu ya kwamba ndugu yetu Alikiba hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akifuatiliwa na watu wengi kutokana na mambo ambayo yanaripotiwa kuhusiana na bwana mkubwa Alikiba. Alishakuzungumza kusema kwamba hii media Crown Media itakuwa ni media ya watu wote na wala sio media kama hizo nyingine ambazo zimekuwa zikiangalia familia, kwa maana kwamba zimekuwa zikiripoti matukio ya kifamilia, lakini vile vile zimekuwa zikisupport muziki wa kifamilia, kwa maana kwamba wamekuwa wakipiga ngoma za kujuana. Na hata siku ya juzi tuliona bwana mkubwa Alikiba aliruhusu kwenye media yake ngoma za bwana mkubwa Diamond bwana zipigwe bwana. Hii ni kitu ambayo imekuwa tofauti kwa bwana mkubwa Diamond. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira kutopiga ngoma za baadhi ya watu ambao wana hitilafu na yeye, kwa sababu tuliona siku kadhaa zilizopita alikuwa na bifu na bwana mkubwa Harmonize, lakini ngoma za bwana mkubwa Harmonize zilikuwa hazipigwi hapo Wasafi, lakini vile vile hata ngoma za bwana mkubwa Alikiba nazo pia zimekuwa hazipigwi hapo Wasafi. Wamekuwa wakichagua zile ngoma za zamani sana ndo wamekuwa wakipiga, na hata ngoma hizo zimekuwa zikipigwa hapo Wasafi mara moja moja. Kwa hiyo ilionekana bwana mkubwa Diamond bwana kama vile mbaguzi hivi wa kubagua baadhi ya wasanii wale ambao anawafahamu ndo anakuwa akipiga ngoma zao kwenye media yake. Kwa hiyo bwana mkubwa Alikiba baada ya kutangaza kwamba media yake imekuja kufanya mapinduzi, kwa hiyo ndio maana Diamond bwana amekuwa akimtumia bwana mkubwa Baba Levo ili kumchafua ndugu yetu Alikiba hii media yake isifike. Sasa kwa hiki ambacho anakifanya kiukweli hawataweza, kwa maana kwamba King ni King tu siku zote, ataendelea kusimama na hii media itafika mbali. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kwa hiki ambacho amekizungumza Baba Levo, kuonekana kwamba kama vile anamchafua ndugu yetu Alikiba ili kupoteza media yake inayojulikana kwa jina la Crown Media, na ndio maana anazungumza kila siku kusema kwamba atatengeneza kuipoteza hii media, kwa maana kwamba hapendi kuiona hii media kutokana na bwana mkubwa Alikiba kujihusisha na bwana mkubwa Diamond Platnumz ili kujipatia upepo bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii. Lakini kubwa zaidi naomba kusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz amemchana makavu bwana mkubwa Alikiba. Hii ni kutokana na mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa bwana kuzungumza kusema kwamba Zuchu anatamani kufanya collab na bwana mkubwa Alikiba, na hii ni kutokana na kutengeneza mazingira ya kumkuza bwana mkubwa huyu ili aendelee kufuatiliwa kwenye media zake. Na bwana mkubwa Baba Levo amempa onyo ndugu yetu Alikiba, endapo kama ataendelea kujiweka karibu na bwana mkubwa Diamond, basi ataipoteza hii Crown Media ambayo sio ya kwake, imekuwa ni kutengeneza mazingira ya kimvuli, kwa maana kwamba Alikiba hatakuwa na pesa ya kuweza kuendesha media, kwa maana kwamba hii media ni ya bwana mkubwa Aidan Seif ambaye ni msimamizi wa muziki wa huyo huyo bwana mkubwa Alikiba bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hii vita bwana mkubwa Alikiba pamoja na ndugu yetu Baba Levo, unadhani kwamba Baba Levo anaweza kuwini kweli kuipoteza Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambayo amekuwa akiwinda muda mrefu, ambaye anafanya competition na bwana mkubwa Diamond Platnumz? Na unahisi kwamba ni kweli Diamond anamtuma bwana mkubwa Baba Levo kumchafua bwana mkubwa Alikiba ili Crown Media iweze kupromoka? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo katika video. Hope njoma tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali za kuna trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa iliyoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.